Hatimaye Mega M Media wamepata habari fupi iliyotokea jijini Bukoba. Ndege ya jeshi yatumbukia ziwani Bukoba. Ndege ya jeshi la wananchi wa Tanzania yenye usajili namba JW F927 iliyokuwa imebeba marubani wawili imepata ajali na kutumbukia ziwani wakati ikijaribu kutua kwa dharura katika uwanja wa ndege wa Bukoba leo Julai 20, 2023. Ndege yenyewe kama tunavyoiona, hii ndio ndege yetu ya njano ambayo imedumbukia huko ziwani Bukoba, na watu wakijaribu kama kuishika fulani, kama kuisukuma hivi, sijui walikuwa wanafanya kitu gani, sijafahamu ilikuwa vipi, kwa sababu ripoti iliyotufikia ni mpya bado, hivyo tukaona tukusogezee ili uweze kufahamu ni kitu gani kilichotokea. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Kagera ACP Blasius Chatanda amesema kuwa ajali hiyo imetokea wakati marubani hao walipokuwa wanafanya majaribio angani ya kurusha ndege hiyo, na kwamba chanzo cha ajali hiyo bado hakijafahamika na kwamba hakuna kifo chochote kilichotokea, nikimaanisha ya kwamba maybe kutakuwa wenye majeraha baadhi, kwa sababu ndege ilipodondoka lazima mtu utapata mtikisiko fulani hivi na kuchubuka hata kidogo, lakini tukisema kwenye maafa, mtu yoyote aliyefariki hakuna. Tofautisha. Hebu ngoja nikudokezee kitu kwanza hapa kidogo. Ikumbukwe Novemba 6 mwaka jana, ndege ya Precious Air ilitumbukia ziwani na kusababisha vifo vya watu 19 na kuokolewa 24 baada ya marubani hao kushindwa kuona njia ya kutua katika uwanja wa ndege wa Bukoba kutokana na hali mbaya ya hewa. Lakini leo hii imedumbukia ndege nyingine ambayo ni ndege ya JWTZ iliyoanguka humo ziwani leo 20, 2023. Nadhani watu wengi pia wamekuwa na maswali ya kujiuliza, hivi imekuwaje mwaka jana ndege kudondoka na leo tena imedondoka mwaka huu, imekuwa vipi? Watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali sana, ila wengi wao wengine wakijiuliza maswali tofauti. Siwezi nikaongea ni mambo gani walivyojiuliza, ila kuna wengine wamekuwa na maswali ambayo sio ya kuelezeka, kwa sababu sio kila mmoja maswali yake yataeleweka. Hivyo hiyo ni ripoti fupi ambayo imetufikia hapa Mega M Media, na Mega M Media kazi yake kubwa ni kukupa habari kwa haraka zaidi ili uweze kufahamu tukio gani jipya lililotokea. So hii ni habari kwa ufupi, na mimi ni mtangazaji wako Muhammad Sultani. Tukutane wakati mwingine.